CHINA Yaionya MAREKANI na Korea Kusini dhidi ya kuchochea makabiliano na Korea Kaskazini baada ya Joe Biden na Yoon Suk-yeol wa Korea Kusini kusema utawala wa Pyongyang utafikia mwisho iwapo utatumia silaha za nyuklia. Msemaji wa Wizara Mambo ya Nje wa China Mao Ning amesema pande zote zinatakiwa kukabiliana na kiini cha mvutano katika rasi ya Korea na kuchukua jukumu la kuhamasisha makubaliano kwa njia ya amani, huku akionya dhidi ya hatua za makusudi zinazochochea wasiwasi. Kwenye mkutano wa kilele mjini Washington, Biden na Yoon Suk-yeol waliweka wazi kwamba ikiwa utawala wa Korea Kaskazini utaishambulia Korea Kusini na Marekani, unaweza kukabiliwa na majibu makali.